Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja nyumbani kwa bibi na kama unaona hapa sasa hivi ujenzi unaendelea humu ndani, nitakuonesha kana kwamba tulikuwa tumepiga plasta chumba kimoja na sasa hivi tunaendelea tena chumba kingine plasta. Tukimaliza hapo tunapiga sakafu chini, tunatafuta wale mafundi wa kuweka wavu, wanaweka wavu madirishani, bibi zetu wanahamia hapa. Lakini yote ni kwa ajili ya nguvu zenu nyinyi wana DTV ambao mnatazama hapa. Ukiwa na chochote kitu tuendelea kutusupport kwa ajili tuendelee kupata tena pesa ya kuongeza umeme na pesa pia ya kuweka manyavu kwenye madirisha. Sasa hivi tunapiga plasta hapa sebleni, tukimaliza hapo kama mifuko ya simenti ikibakia mingine basi tutaendelea kupiga na chini sakafu. Kwa hiyo jamani, tuongeze nguvu za michango tuweze kuchangia bibi zetu na babu zetu hawa, mradi tu waweze kukaa sehemu nzuri. Bibi na babu juzi walinipigia simu wakaniambia, mjukuu wangu joto limezidi kuwa jingi sana. Sasa hivi tushaanza kuchoka kukaa kwenye hii nyumba, tunaomba tuhamie hivyo hivyo bila hata kupiga plasta nyumba nyingine au kupiga sakafu chini. Nikamwambia sawa, inshallah tuombe Mwenyezi Mungu, kama nikipata kiasi chochote takuja tuendelee. Namshukuru Mungu alituma mtu kiasi cha kuanzia, na sasa hivi ndio kama tunaanza ujenzi, mradi basi wengine pia waendeleze kwa kuchangia ujenzi huu, mradi tuweze kupata vitu muhimu vinavyohitajika sasa hivi. Kikubwa haswa mchanga. Mchanga huu tumechukua leo ndo wa mafundi wanafanyia kazi. Alafu pia tumechukua mifuko ya simenti ambayo mifuko nane ya simenti tumechukua. Alafu pia hapa sasa hivi ndio unaona mafundi wanaendelea kufanya kazi. Wakimaliza kupiga plasta, wanaanza kupiga sakafu chumba kingine. Kwa hiyo nakusihi mtazamaji wa DTV, njoo nikuoneshe ndani hapa jinsi kulivyo. Mafundi, asalamu alaykum.
Yes. Wa alaikum salam.
Wazima? Ha? Mbona kama mnanyoosha sana? Nia yenu nini? Mpewe kazi nyingine au?
Eh.
Mifuko mingapi sasa mshatumia? Mitatu. Imebakia mingapi? Mitano. Mitano. Hii sinapiga mpaka sakafu chini.
Maana hapa tunahisi mmebaki mmoja.
Hapa mfuko mmoja umebakia. Kwa hapo ndo mnapigia, mnamalizia plasta. Na mpo wengi.
Kawaida tunataka tukimbize.
Mpaka kesho sakafu imeisha.
Yaani kesho mpaka mishale kama hii ndio tumeshatoka.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma.
Fundi Juma.
Yes, Fundi Juma.
Fani yako ni nini hasa unachokiweza?
Mimi na fani nyingi. Yes, kama vile sanaa na ufundi.
Sanaa ni?
Sanaa na cheza dansa na kuimba.
We DJ umepigaje? Unaimbaje? Nyimbo gani unazoimbaga wewe?
Ya, mimi naimba Bongo Flava mpaka na Singeli. Yes.
Mungu wangu. Leo tumepatikana.
Kwenye kupambana kama hivi baadaye.
Kipi ambacho unakipenda sana?
Ninachokipenda sana ni sanaa muziki.
Muziki. Unajua unaambiwa pambania kitu hiki ambacho unaamini kitakutoa. Kipi kitakutoa kwenye maisha yako?
Kipi ambacho kinanitoa kwenye maisha ni kitu hicho ambacho nimezungumzia ni sanaa.
Sanaa.
Yeah.
Sasa mbona uko kwenye ujenzi?
Ujenzi ni katika changamoto za kupitia. Maana wanasema kuna sehemu za kupitia. Kwa hiyo napitia humu ili mradi ipatikane mazingira.
Kuhamisha usiendelee na sanaa nini?
Kinachonikwamisha nisiendelee na sanaa ni support.
Support.
Yes, sina.
Support unajua?
Yeah.
Sauti unayo?
Sauti hiyo
Hebu tugie kibwakizo kidogo.
au sio? Nilipokuona mama nilishangaa, yani unang'ara kama nyota ya jaa. Hivi mtoto wa Zenje ama wa Kisambaa, unavonilisha tende yani najiramba. Kama nyumbani Mtwara nikupeleke, fanya haraka mama na tufike, mana mwenzako na presha juu juu, kwa mahaba yako nishajichora tatu, I love you ma.
Basi. Maaba yake kashamchora na tattoo. Jamani, wasanii hawa wanafanya kazi, ni vijana, wameamua wajichanganye huku na huku.
Wanisaidie ninavyowaomba, nawaomba Wakristo, Waislamu, mimi ni bibi, kwa hivyo wajukuu zangu, baba, mababa, uingie moto furo waharakishie, waniharakishie ndani nilimo humo kaburini
Humu umeniambia joto upo kama kaburini.
zidi.
Upo kama kaburini.
Niko kaburini basi.
Babu vipi?
Joto ndani humu kubwa sana, Napolala yani joto nawaka sana, mwili wote unakuwa unachemka kwa joto la humu ndani. Lakini tunashukuru ndugu zetu, ndugu zangu mnaotusaidia kama hivyo. Sasa hivi floor inawekwa, nini plaster inawekwa. Karibuni huenda Mungu anaweza kutusaidia tukahamia. Kwa hiyo tunakuombeni sana ndugu zangu wakubwa na wadogo, tulikotoka ni mbali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunaomba kwamba hata kama ikisha watusaidie umeme na karo la choo. Hilo ndio shida kubwa, watusaidie.
Na bomba.
Watusaidie.
Bomba la maji si tayari, nasubiri tu atuletee. Sisi kila kitu kipo sawa.
Iko sawa.
Nasubiri tu atuletee.
Ila na sisi ndo atusaidie sasa, kwa sababu ya kutafuna tafuna tumeishiwa pesa yaani ya kusema tutanunua dagaa ya kutumia hakuna.
Na pesa hata kutumia.
Kwa hivyo tunaomba
Haya sawa, watu wako hapa na kutazama bibi yangu. Mtazamaji wa DTV, nadhani tumeongea na bibi, tumeongea na fundi. Kikubwa haswa ndugu zetu hawa na maisha magumu bado. Humu ndani bibi jana nilipigia sana akaniambia humu ndani kumekaa kama kaburi, yani kumekuwa na joto zito. Ananiambia ziko bibi, ziko wapi hizi? Ndoo za kunani umetuletea? Takutafuna. Hebu tuonje.
Tafuna hizo
Tuoneshe watu kama tumepewa karanga jamani. Sio kwa kana karibu mtajiji huyu mtajibeba, sisi wa karibu tunakula karanga.
karanga hizi
Ah, hizi bibi ziwe zile nani kavu eh?
kavu
Nzuri eh?
walinipa wasema wengine pole, wakasema pole, upite ngitafuna njiani.
Tuwapelekee watu pole basi hakuna shida. Hizi nitazichukua tu kwa sababu Adamu atumiagi karanga. Ataumwa.
Nani kasema kwamba mimi situmii karanga?
Kwa hiyo hizi mimi nitazichukua peke yangu bibi, sawa?
Bibi, asikudanganye, karanga nakula.
Huyu atumii. Watu wazima watumiagi karanga bibi. Utapata magonjwa ya moyo. Usio unatumia, sawa?
Wewe acha
Mama yake na muhogo sijachimba, sikujua mnakuja. Siku lingine una utangaia kama nakula yeye.
Kwa bibi zote zangu hizi. Na nani? Ni yupi?
Alafu sasa eti babu
Yeye baba.
Naam.
wewe mtu wa Tanga.
Ndio.
Karanga wanakula sana watu waliooa.
Ni kweli.
Hasa hizi mbichi hizi.
Eti bibi, eti babu.
Una mke.
Babu.
Naam.
Wambo sisi hatujaoa turuhusi kula hizi karanga. Sasa kwanza hawa walioa hatakiwi wasile hizi karanga. Jamani bibi, asante, Mungu akubariki sana.
Haya.
Asante na zawadi.
Haya, asante.
Ukikaa kumbe unatuwaza jukuu zako.
Na wazaweni, amina, amina.
Mungu akubariki sana. Sawa eh? Haya babu.
Naam.
Haya inshallah. Sasa babu, na wewe una swali lakini?
Mimi na swali babu.
Una swali eh?
Na swali ila tu naomba kofia.
Kuna watu walini? Kibarakashia tu. Nitakuletea.
Na kanzu sasa kuna watu walimpa zawadi labda.
Sawa?
Yeye anasema yeye na swali useme, ndiye anataka kumalizia kusema, wewe tena unasema.
Ndio na swali kabisa.
Una swali? Ah, sawa, hakuna shida. Basi vizuri.
Kanzu kuna siku moja ulimletea kanzu
Kwani nikuletea kanzu ngapi?
Kanzu umeniletea kanzu mbili.
Mbili. Nakuongezea moja nyeupe na kofia, sawa?
na kofia.
Nikija nitakuletea, sawa? Uswali ufanye ibada. Ibada ni muhimu eh? Haya, mtazamaji wa DTV jamani, tumemaliza na tuna mfuko wetu wa karanga. Huu ni wangu tu, nimeambiwa nisimpe mtu yoyote.
Lakini babu, nini ile kanzu ya kushona ile?
Ipi hiyo?
Hizi kazi za mkono.
Ndo zipi?
Ni kofia za mkono.
Kofia zile za mkono.
Za zipoje?
Ah, zile za duara zile.
Za duara tu, za kushona tu za kawaida tu.
Ah, zile. Ah, zile. Ah, ndo nazipenda yeye. Haya sawa, zile na ziko nyingi sana zile. Hamna shida, ondoa shaka la hilo.